Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkandarasi huyo ameshakabidhiwa maeneo haya ya mikoa hiyo iliyofuata. Kwa hiyo leo hafla hii ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye mkoa wetu tunaenda kumkabidhi ili aweze kutuchimbia visima vyetu vinne ambavyo viko ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mkataba huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unatekelezwa kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo tunategemea baada ya kumkabidhi leo site, kimkataba inatakiwa aanze siku 14 baada ya kuwa amekabidhiwa site. Kwa hiyo tunategemea mkataba huu utaenda kuanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025 na tutategemea kukamilisha tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatoa shukrani kwa serikali ya awamu ya tano, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maono yake ya kutoa fedha hizi. Pia tunaishukuru Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na tunamshukuru mbunge wa jimbo la Vwawa kwa kuonesha ushirikiano, uongozi wa mkoa.
Mimi niwapongeze. Lakini nilikuwa namkabidhi hapa certificate ya site mkandarasi. Nikamwambia mkandarasi, umepewa miezi 6 kutekeleza hili. Akaniambia wala usihangaike miezi 6, hiyo miezi 6 ni masuala ya kiserikali. Mimi nipeni miezi mingapi? 3, hilo litakuwa limekamilika. Lakini hayo makofi mkandarasi ni deni. Usiwaone hawa jamaa ukafikiri wanakupigia makofi kwa sababu wanakupenda sana, ni kwa sababu wanapenda utachokifanya. Uongo ukweli? Kwani mliwahi muona kabla ya leo? Mna shida naye baada ya kumaliza kazi yenu? Ni mnachotaka si kazi haifanye. Kwa hiyo makofi ni deni, kwamba my friend, haya makofi haya yatakuwa vita usipotekeleza kwa muda uliotuahidi, si ndio? Kwa hiyo wewe nenda pambana, lete mtambo, chimba, maliza, weka miundombinu. Tutakuja kuangalia hapa na kupima kama lita 20,000 kweli ndio matenki yaliyowekwa. Tutaangalia miundombinu kama itakuwa imewekwa vizuri. Baada ya hapo tutakupigia makofi ya kukuaga, si ndio? Au sio jamani? Kwa hiyo tunakutegemea ufanye hivyo kwa haraka. Mwisho nitoe wito kwenu. Haya maji yatawekewa pia miundombinu kidogo ya kuwafanya wananchi watumie, si ndio? Kwa sababu hapa tuna shule, sitegemei hapa pawe na maji, maji yasiende hapo shuleni, si ndio? Si ndio mambo yenyewe? Na huyo aliyofikiria kuweka karibu na shule ana akili kweli kweli. Na kwenye hizo eka 62 basi eka moja muwape shule, watoto waanze kujifunza kupanda, kuvuna, kupalilia, au sio? Ndio mambo yanavyoenda. Kwa hiyo mmeweka kwenye eneo zuri sana. Ninyi wananchi wenzangu, tutunze hii miundombinu ili tuhudumie leo, kesho na kesho. Na kile tutachokuwa tukizalisha tutengeneze utaratibu ambao utakuwa na kamfuko ambako katakuwa kanaweka hata shilingi 5,000 5,000, 2,000 2,000, ili hii miundombinu inapopata katatizo kadogo tusisubirie eti Mheshimiwa Rais atenge bajeti kuja kurekebisha, wakati anayenufaika ni nani? Ni sisi. Wale wataokuwa na maeneo, ukiuza mboga yako ukipata shilingi 200,000, chukua shilingi 5,000 weka kwenye mfuko ambao mtakuwa mmekubaliana kuweka huko. Hiyo itakuwa inaitwa gharama ya matengenezo. Mmenielewa? Gharama ya nini? Au ya utunzaji wa mradi, ili mradi ukae mwaka huu, mwakani, miaka 10, miaka 20 kwa mtindo huo. Lakini tukiwa tunachukua hela kila mmoja anakata kona yake, baada ya miaka 2 mradi utaacha kufanya kazi. Na sababu ni ndogo tu. Mtu atakuwa amelima kwa bahati mbaya amekata bomba, kuliunga unasema mpaka aje meneja wa tume ya umwagiliaji, tutakesha. Matokeo yake meneja na yeye yuko mbele kule anaendelea kufungua mashamba mengine na kuweka miundombinu kwenye mashamba mengine. Asipokuja hutamwagilia, hamtapata tena pesa, mradi utakufa. Ukifa ni hasara kwetu. Huu uwekezaji hapo wa zaidi ya milioni 500 ni uwekezaji kwa ajili ya nini? Kwani Mheshimiwa Rais anakuja kulima hapa nusu eka? Mkichuma mboga mnampelekea? Nani anayenufaika? Kwa hiyo hiyo pesa Mheshimiwa Rais kaitoa kwa nani? Kwenu ninyi, sio kwa mtu mwingine. Sasa sisi tuna wajibu wa kuitunza miundombinu, kuweka mpango ambao utaitunza leo, kesho na kesho kutwa. Sawa jamani? Kwa wanafunzi, nimeona wanafunzi na ninyi mwe watunzaji, maana yake nyinyi bado watoto wadogo, mnaweza mkafikiria hapa ndio mahali pa kuvuta mpira, pa kufanya vitu vingine.
Kila kitachokuwepo hapa kitakuwa na faida kwenye umwagiliaji. Jifunzeni umwagiliaji, tunzeni miundombinu, mwache kuichezea. Ukipita wewe pita, nenda nyumbani, usipite kuanza kujidai wewe ni injinia. Wewe sio injinia, wewe sio mhandisi. Mmenisikia wanafunzi? Mkituharibia hapa mnawaharibia wazazi wenu. Kesho kutwa ukiomba hela ya sweta ukakosa, usilalamike. Maana yake nyinyi ndio mtakuwa mmewakwamisha. Lakini na nyinyi sasa mkishatengeneza hiyo miundombinu, mwachukue wanafunzi muwaonyeshe inavyofanya kazi. Na muwaonyeshe hasara ya kugusa chochote kwenye hiyo miundombinu, ili na wao wawe walimu wa kuitunza. Mwisho nirejee tena kuwashukuru sana kwa kuridhia na kuupokea huu mradi, lakini na kutenga eneo la utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu unahusisha visima vinne kwa sasa, ambavyo kwa eka zile ambazo zimepangwa ni 40 mara 4, maana yake ni eka 160. Sawa? Eka ngapi? Eka 160. Eka hizi 160 kwa kilimo cha kiangazi ni mapinduzi makubwa sana. Wito wangu, acheni kulima mabondeni sasa. Kule mabondeni ndiko kwenye vyanzo vya maji. Tukienda kulima kwenye vyanzo vya maji tunaua kabisa ule uoto wa asili. Maji yale yanapotea. Baada ya hapo tunajitengenezea ukame ambao madhira yake na madhara yake ni makubwa sana. Tuache kulima huko huko, tukuhifadhi, kwa sababu hata maji yaliyoko chini ya ardhi yana chanzo chake. Kweli si kweli? Kweli. Tengenezeni mazingira sasa ya kusimamia. Kuweni wakali ninyi kwa nyinyi. Juzi tumechagua viongozi hapa, niliona wanatambulishwa wa serikali za vijiji pamoja na vitongoji. Kazi ya kiongozi wa serikali ya kitongoji sio kusubiria tu faini ya watu wanaoleta kesi ya ndoa na mengineyo. Kazi ya mwenyekiti wa serikali ya kitongoji ni kuhakikisha anasimamia maeneo yanayotakiwa kulindwa kwenye maeneo yetu. Kuharibu vyanzo vya maji sio sifa hata kidogo, ni laana. Na wazee wetu zamani walikuwa wanatuambia, ukikata mti ule mti unatoa machozi, unakulilia milele. Sasa kama ni kukata mti tu ilikuwa hivyo, je, huko kwenye vyanzo vya maji sio kuliliwa milele? Maana yake na wewe unajipunguzia na miaka ya kuishi, si ndio? Kwa sababu laana nyingine ni za kutengeneza na zina madhara. Unaweza kukuta mtu amekufa ghafla, tunaanza kulalamika amekufaje, kumbe hajui kwamba amejitengenezea laana ya matendo yake mwenyewe. Tuache vyanzo vya maji. Mkitaka mara nyingine nendeni mkatembee kwenye mikoa ya wenzetu. Hapa tu mkoa wa Mbeya ambao ulikuwa sehemu yetu, nenda kule wilaya ya Rungwe, angalieni mabonde yote yenye vyanzo vya maji yalivyotunzwa. Yana miti na miaka 50 60. Uongo kweli? Sisi leo hii tukienda kwenye bonde tutakuta mtu wa miaka 20. Imeenda wapi? Yaani kutengwa tu Mbeya na Songwe. Sisi kuitwa Songwe, wao kuitwa Mbeya, sisi tumepata laana ya nini? Sehemu ya kwenda kukata miti ni kwenye bonde kule ambako kwenye hiyo hiyo miti ndio inatutengenezea mazingira ya kupata chemchemi na kupata maji. Sababu unataka mboga ya leo, unaharibu maji ya kesho na kesho kutwa. Hivi wazee wetu wangefanya hivyo, tungekuta maji? Tungekuta hayo mabonde? Niwaombe sana, tutunze maeneo ya vyanzo vya maji. Na kiongozi mzuri ni yule anayefanya mfano. Mimi nimesema hapa, anainuka anasema, mkuu, hebu twende utembelee bonde langu mimi uone. Mimi ndio mwenyekiti wa kitongoji fulani. Alafu na mimi mkuu wa mkoa anamwambia DC, utanipeleka kwenye hiyo panga ratiba. Tunaenda. Tukifika pale, nasema huyu amefanya kazi nzuri, tumpe zawadi. Mwingine, huyu mharibifu, achana naye. Na hata uongozi huu tumtafutie nafasi ya kutoka haraka, atuache na nafasi hiyo, kwa sababu hana tija. Mmenielewa? Nanyala wewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wataalamu wote, lakini waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote, na wanachama wenzangu na wananchi pamoja na wanafunzi wetu. Mimi nichukue fursa hii kwanza kukushukuru wewe kwanza kwa namna ambavyo unasimamia maendeleo katika mkoa wetu na namna ambavyo umekuwa mstari wa mbele kuona mafanikio yanapatikana katika mkoa wetu. Lakini pia nikushukuru kwa kuja kushiriki kwenye tukio hili la kuja kukabidhi.
Kuanza uchimbaji wa kisima ambacho ni kitasaidia kutusaidia sisi wakulima kuweza kufanya kilimo chetu, kikatusaidia kupata mahitaji mengine kwa wakati wa kiangazi. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa maono yake makubwa. Na leo kwa wananchi wenzangu hapa niwaambie neno. Mkutano mkuu wa CCM Dodoma uliridhia kwa kauli moja, yeye ndio mgombea wetu wa mwaka 2025 na 30 kwenye urais. Mkutano mkuu haukumpa fursa hiyo kwa sababu eti umemuonea huruma, hapana, ni kwa sababu anafanya kazi kubwa na nzuri. Kwa hiyo sisi tuliona kimsingi tumpe yeye nafasi ya kuendelea kuwa mgombea wetu ili aweze kutuwakilisha tena kwa miaka mingine mitano. Lakini sote ni mashahidi, tumepata miradi mingi ya kutosha katika mkoa wetu na katika wilaya yetu, na leo tunashuhudia wote kwa pamoja mkandarasi anapewa kazi ya kuanza kuchimba kisima ambacho kitasaidia kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa si kazi ndogo anayoifanya, ni kazi kubwa. Sote tuna jukumu la kumwombea, lakini pia kumlipa kura za kutosha kwenye uchaguzi unaokuja. Na mwisho, mkuu wa mkoa, sisi kama viongozi wa chama, mimi niombe nikuhakikishie, kwanza tunatambua kazi kubwa mnayoifanya wewe na wataalamu wako wa mkoa na wilaya, lakini tutaendelea kutoa ushirikiano kwa sababu tunaamini sisi kama chama tunahangaika kupambana kuipata serikali ili mwisho wa siku tuweze kuwatekelezea wananchi wetu yale ambayo tunawaahidi, lakini wanaotekeleza nyinyi pamoja na wataalamu. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono na lazima tushikamane ili kuhakikisha maendeleo yanakuja kwa wananchi.